Naam, hii ni Campus Connect ya Mlimani TV na hii leo tuko hapa katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hasa Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma, kuweza kuzungumza na wanafunzi wanaopatikana hapa. Kama ilivyoada, kipindi hiki ni mahususi kwa ajili ya kutizama kile ambacho wanafunzi wanakifanya tofauti na masomo yao katika upande wa mambo ya teknolojia, katika upande wa vipaji na hata vitu vingine ambavyo ni tofauti na kile ambacho wanafundishwa darasani. Hii leo tumefika hapa kuweza kuzungumza na wanafunzi wa eneo hili kuweza kujua kipi ambacho kinaendelea hapa. Mimi naitwa Ibrahim Mgaza, tafadhali ambatana nami mwanzo mpaka pale tamati ambako tutahitimisha kipindi hiki. Na mtazamaji wa Mlimani TV, bado hii ni Campus Connect na tuko hapa bado Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tuko kwenye kipengele cha 101 ambako hapa tunakutana na mwanafunzi ambaye anafanya vitu tofauti na masomo yake ya darasani. Na leo tuko na mwanadada Neema Evans Limo kuweza kujua ni kipi ambacho anakifanya. Endelea kuwa nasi hapa. Bwana dada, mambo vipi?
Poa,
Harakati zinakwendaje?
mambo yanaenda vizuri kabisa.
Sawa, mimi nakufahamu kama Neema Evans Limo. Mtazamaji ambaye anatutizama kwa hivi sasa angependa kufahamu Neema Evans ni nani?
Ndio. Okay, asante sana. Jina langu naitwa Neema Evans Limo, mimi ni mwanafunzi katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nipo katika Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma. Lakini pia mimi ninajihusisha na masuala ya urembo.
Sawa, katika kujihusisha kwako na masuala ya urembo, umekuwa ukijihusisha na masuala pia ya ulimbwende, ambayo yamekuwa ni sehemu ya maisha yako.
Yeah.
Sasa pengine ni inspiration ilitoka wapi mpaka ukaamua kujihusisha huko na masuala haya ambayo umekuwa ukiyafanya?
Masuala ya urembo na ulimbwende, kilichonipelekea mimi kufika huko ni mama yangu.
Ndio.
Mama yangu anapenda sana mambo ya urembo na mimi pia napenda sana mambo ya urembo, lakini nilikuwa sijui nianzie wapi ili niweze kufika pale ambako ninataka kufika. Nilipofika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wakati niko mwaka wa kwanza, sasa hivi niko mwaka wa pili. Wakati niko mwaka wa kwanza nilialikwa kwenda kushiriki tamasha la maonyesho ya mavazi. Katika kushiriki tamasha hilo la maonyesho ya mavazi nikakutana na madesigner mbalimbali, nikakutana na watu tofauti tofauti ambao wao na tasnia ya urembo wanafatana, ni familia. Kwa hiyo kupitia wao mimi nikapata mwanzo wa kuanzia kushiriki katika masuala mazima ya urembo.
Sawa, sasa hivi upo kwenye nafasi ya Miss Ilala ambako ndipo watu wengi wamekufahamu huko na wachache wanaofahamu huko.
Ndio.
Ni pengine kipi ambacho kilikusukuma hasa ukaenda moja kwa moja ukaamua sasa kuwa sehemu ya Miss Ilala, na tutarajie nini pengine kuona kwenye nafasi ya Miss Tanzania au vitu vingine kama hivyo?
Okay. Baada ya kukutana na watu ambao wako familia na masuala ya urembo, zikatokea nafasi wanahitaji baadhi ya washiriki ambao watashiriki kwenye masuala ya Miss Urembo, wakimaanisha washiriki wa Miss Ilala, mashindano ya Walimbwende.
Ndio.
Wakati zimekuja taarifa hizo, nikaletewa barua. Tena nilikuwa nyumbani nikaletewa barua kwamba wanaomba nishiriki hayo mashindano. Kuna fomu za kujaza na maelekezo mengine nifike ofisini kwao. Wakati napokea hii taarifa kwangu ilikuwa ni ngumu sana, kwa sababu ukiangalia warembo waliopita nyuma, yani unasema mimi nitaweza kuwa kama Halima Kopwe, mimi nitaweza kuwa kama Rosemary Ferry, mimi nitaweza kuwa kama kina Wema Sepetu. Na jamii yetu ina taswira nyingi sana kuhusu masuala mazima ya urembo. Kila mtu anafikiria kivyake. Lakini baada ya kupokea taarifa ile, mimi na familia yangu ni marafiki. Mimi ni rafiki sana na baba yangu. Baada ya kumpa taarifa zile akaniambia, kwa nini asiombwe mtu mwingine kushiriki ukaombwa wewe? Ina maana hiyo ni nafasi, ni fursa.
Kwa maana tayari ni support ambayo imetoka kwa wazazi.
Yeah, na namshukuru Mungu familia yangu inanisupport.
Umesema inspiration imeanzia kutoka nyumbani kwa mama na baadaye baba, unaona. Jamii nyingine mbona kuzunguka inachukuliaje swala hili? Maana kimsingi unaweza kuhisi labda sasa anachokifanya huyu ni kinyume na maadili. Hata mashindano ya kwanza ya Miss World watu walikuja na perception mbalimbali, ikiwemo nchi za Kiarabu zilikataa haya mambo.
Yeah.
Sasa kwa jamii inayokuzunguka pengine inalichukuliaje swala hili?
Kwa jamii asilimia kubwa urembo na haya mashindano wanachukulia kwa namna tofauti. Kwa kutokana na mambo yaliyotokea miaka ya nyuma wakati wa mashindano. Kila mtu alikuwa na tafsiri kivyake, na baadhi ya washindani haswa haswa warembo kuwa na taswira mbaya na kumbukumbu mbaya miongoni mwa watu.
Kama amefanya kitu fulani, amefanya kitu fulani. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto sana kuaminika na kuamini hichi kinachofanywa ni sahihi. Lakini kuanzia mwaka jana tasnia ya urembo Tanzania wakaja na msemo, kauli mbiu inayosema urembo na uongozi. Kupitia hiyo walitumia kigezo cha baadhi ya viongozi kupitia masuala ya urembo. Mfano kuna kina Jokate Mwegelo, kuna Flaviana Matata ambao urembo wao kutokana na projekti zao na urembo wao ulikuwa una ushawishi mkubwa kwa watu. Hivyo ukashawishi watu wengine kusimama nao kama viongozi kwa sababu wanasikilizwa na watu wengi, wanafuatiliwa na watu wengi na wana nafasi kubwa katika jamii.
Sasa hivi upo kwenye kinyang'anyiro cha Miss Ilala ambacho kinashika hatamu sio muda.
Yeah.
Sasa nataka kufahamu ni kivipi unaweza ukabeba vitu viwili kwa wakati mmoja, huku masomo, huku masuala ya kufanya mazoezi kuelekea mwisho wa tamasha hilo la Miss Ilala. Ipo vipi hiyo?
Mtaji mkubwa ambao nasema nimeupata na namshukuru Mungu sana kwa hilo, nina mtaji wa watu. Kupitia mtaji wa watu nina marafiki, nina ndugu ambao tukija kwenye swala zima la elimu wamekubali kunishika mkono. Ni kweli kuna baadhi ya vipindi nakosa kuwepo darasani, lakini wakimaliza hicho kipindi ninao watu, ninao marafiki ambao wananiambia leo tulifanya hiki na hiki na hiki, tupitie hiki na hiki na hiki. Kuna hiki na hiki cha kufanya darasani. Hivyo,
Sasa tunahitimisha pia hapo kwenye swala la umodo pia.
okay. Mimi pia ni modo, ukiacha masuala ya urembo. Umisi na umodo ni vitu viwili tofauti. Modo anaweza akachukuliwa kushowcase kitu chochote, mavazi, sabuni, nguo, product yoyote ile kwenye jamii. Lakini miss, urembo unazingatia na vitu vya ziada, kwamba nitaongeza kitu fulani ili niwe mrembo zaidi, nitafanya kitu fulani ili niwe mrembo zaidi. Na urembo sio peke yake muonekano wa nje, bali hata moyoni ni urembo.
Bwana, sawa, nikushukuru sana kwa kuwa na wakati mzuri katika kipengele chetu cha kwanza cha 101 kinatufanya sisi kutizama pia kipengele kinachofuata.
Asante.
Kwa mwisho wa kipengele hiki ndio mwanzo wa kipengele kinachofuata cha Campus Discussion Forum. Tutaambatana pale kutizama mada kebe kebe ambazo zinahusu maisha ya wanafunzi. Na mtazamaji wa Mlimani TV, bado hii ni Campus Connect na tuko hapa katika kipengele chetu cha pili ambacho kinahusu Campus Discussion Forum, ambako hapa tunakaa kitako kuzungumza mada mbalimbali zinazohusu wanafunzi wanaopatikana vyuo vikuu nchini, yani nchi nzima tunazungumza mada mbalimbali. Na hii leo mada yetu ni kwamba ni biashara gani ambayo mwanafunzi wa chuo kulingana na mtaji pamoja na mazingira ya chuo anaweza akafanya na isiathiri masomo yake ama isiwe na athari yoyote. Tuko hapa kuweza kuzungumza haya. Nitakuwa na wanafunzi kutokea hapa Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na kulidadavua hili niko na Amani Salumu ama Salumu Amani, lakini pia niko na Holiness Mbise katika kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Habari yako?
Salama kabisa kaka.
Mambo yanakwendaje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Wewe uko mwaka ngapi?
Mimi niko mwaka wa pili hivi sasa.
Holly, na wewe unasoma mwaka ngapi na kozi gani?
Niko mwaka wa kwanza kozi ya journalism.
Sawa, bwana, leo tuko hapa kukaa kitako kudadavua mada yetu, nasema kwamba ni biashara gani pengine ambayo kwa kuangalia kigezo cha mtaji na mazingira uliopo chuoni unaweza ukaifanya na isiwe na athari kwenye masomo yako. Tukianza na wewe Salum.
Unajua kwanza biashara ni wazo na inategemea mtu mwenyewe amewaza nini mpaka uichague biashara. Pamoja na kusema kwamba kuna swala zima la kuangalia mtaji na mazingira halisi. Sasa utaangalia wewe mwenyewe katika yale mazingira halisi ambayo unaweza ambayo yanapatikana, lakini pia mtaji uliokuwa nao. Je, wazo lako pia wewe lilopo kichwani ni nini kuhusiana na hiyo biashara ambayo unaenda kuifanya? Kwa sababu sio kila mmoja anaweza kufanya biashara ambayo mimi nitaisema. Lakini mimi binafsi ukiniambia nichague biashara ambayo inaendana na mtaji, lakini pia inaendana na swala zima la mazingira, nitaangalia biashara ambayo moja kwa moja inawagusa wanafunzi, kwa sababu mimi nipo katika taasisi ya kielimu, na kama nahitaji kufanya biashara, marafiki zangu wengi au wateja wangu wengi watakuwa lazima ni wanafunzi.
Sasa tuishie kwanza hapo kabla hujahitaja biashara. Wewe umezungumzia biashara ni wazo. Tutarudi tena kwako utuambie sasa, maana umetupa maelezo kuhusiana na masuala ya biashara. Sasa nirudi kwa dada yangu hapa Holiness Mbise. Pengine unadhani kwa mazingira haya ya chuo ama mazingira ya chuo kikuu hapa, ni biashara gani ambayo wewe unahisi unaweza ukaifanya ukiwa na mtaji kidogo na isiwe na athari katika kile ambacho unakifanya hapa ama kilichokuleta hapa chuoni?
Kwa upande wangu biashara ambayo wanafunzi wengi wa chuo tunaweza tukaifanya kwa mtaji ambao tulionao, nikizungumzia kwa upande wa mabinti, tunasambaza vitu vidogo vidogo, hasa bidhaa za urembo, kwa mfano mafuta, perfume. Hizo ndo ambazo kidogo mtaji sio mkubwa sana kulingana na kila mmoja na mtaji wake. Lakini pia bidhaa zingine ambazo wanafunzi wa vyuo vikuu ambazo tunaweza tukafanya kulingana na mtaji tulionao, kwa mfano vipochi na viatu. Ni bei ya kawaida sana ambao wanafunzi na ni vitu ambavyo vinahitajika na wanafunzi mara kwa mara. Kwa hiyo ni biashara ambayo tunaweza tukaifanya.
Sawa, yeye amesema biashara za kuuza vitu vidogo vidogo. Ami, wewe ulikuwa unazunguka zunguka unatuambia biashara ni wazo. Sasa nataka kufahamu sasa jibu lako la msingi kwamba ni biashara gani ambayo unaweza ukaifanya.
Nianzie kwa Holly. Unajua Holly amezungumza kwamba yeye kama mtoto wa kike biashara ambayo anaweza kuifanya hapo ni masuala ya kuangalia watoto wa kike wenzake wanapenda nini, perfume, urembo na vitu kama hivyo. Sawa. Umeona? Ndio maana nikasema biashara ni nini? Ni wazo. Ndio maana yeye alifikiria kwamba watu ambao wanaweza kukutana nao kwa haraka haraka ni watoto wa kike wenzie, kwa sababu ndio muda mwingi anajumuika nao. Sasa mimi ukiniuliza hivyo, mimi nitakwambia mimi wanafunzi wote naweza kujumuika nao. Na nimekwambia nachagua kulingana na kitu ambacho wanafunzi wanakihitaji. Kwa mfano, mimi hivi sasa hivi ukiniambia chagua biashara haraka haraka, haraka haraka kwa mtaji mdogo kabisa, mimi naweza nikasema nitachagua kufanya delivery labda ya vitu tofauti tofauti. Delivery ya nini? Delivery ya vitu kama vile labda hivyo kwa mfano nasema kalamu na nini. Yaani nafanya delivery sio kama mimi inawezekana ambaye ndo ninauza, hapana. Ila mimi naweza nikawa na mjumuiko ama connection kama unavyosema na watu wa nje, labda watu wa stationaries na nini, si ndio? Kwa mimi naweza nikajumuika na wale. Sasa katika kufanya delivery, mimi nikawa nafanya delivery ya hivyo vitu kwamba jamani, wanafunzi wanahitaji vitu fulani, labda mnahitaji kalamu, mnahitaji kuprint assignments, si ndio? Mimi sina printer, sina uwezo wa kununua printer. Lakini naweza nikawa na mahusiano mazuri na watu fulani fulani wa stationery. Kwa hiyo mimi naweza nikatumia ile kama fursa, jamani, kuna moja mbili tatu, ukitaka kuprint kazi na nini assignment, then tuma kwa mtu fulani, mimi nitakuwa pale kwa ajili ya kufanya nini delivery. Kwa hiyo
Kwa sasa wewe utakuwa unalipwa kwa issue gani sasa? Umefanya kazi au
sasa kwenye kufanya delivery, mimi nimefanya delivery, mimi nalipwa kulingana na kufanya delivery kwa sababu nawapelekea wanafunzi.
wewe
Ina maana yake kama kuprint kwa yule mtu wangu wa stationery, kwa sababu mimi ni kama vile nimeingia naye ubia yeye sasa, unaelewa?
Wewe unampelekea kazi
Kazi hizi hapa bwana zitaprintiwa. Yeye ana print bei yake labda tuseme ni shilingi 200. Inategemea sasa kama na print 100 100, mimi wanafunzi wengi najua, wanafunzi wengi wanajua sisi tuna print kazi shilingi 100. Umeelewa? Kwa hiyo mimi bei nitakayoitangaza ni shilingi 200.
na sio shilingi 100.
Unaelewa? Na sio shilingi 100. Maana yake
Kwa haraka haraka biashara unayoona wewe ni ya delivery.
umeona? Kwa hiyo ndio biashara ambayo kwa sababu najua kila mwanafunzi lazima afanye assignment. Huwezi ukakaa chuo hujafanya assignment.
Unafikiri kwamba katika msimu ambao kuna msimu assignment hazitoki, yani hazitoki, mnakaa siku chache hamna assignment, utaishije sasa hapo?
Ndio maana nikakwambia sawa. Kuna wakati ambao tunasema assignment hazitoki, labda kwa mfano kipindi cha mitihani, si ndio? Watu hamna nini hizo, hamna masuala ya assignments na nini. Lakini katika kipindi kama hicho tunajua kuna vitu vina uhitaji. Ndio maana nikwambia mimi lazima ni connect na watu wa stationery. Kuna watu kipindi hicho watu wanahitaji kalamu kupita maelezo kwa sababu lazima uandike. Unaelewa?
Sawa, nitarudi tena kwako. Ni baada ya kumsikiliza Salum, sasa tunarudi kwa Holiness Mbise. Swali langu kwa Holiness Mbise moja kwa moja ni kwamba je, biashara ambayo yeye ametoa ama amesuggest pengine inaweza ikamkwamua sasa kiuchumi kulingana na mazingira yake yaliyokuwepo hapa chuoni?
Biashara ambayo tunaifanya hapa chuoni, japokuwa mtaji ni kidogo na faida ni kidogo, lakini pia faida tunayoipata inatuwezesha kujikwamua kimaisha. Kwa mfano, unapochukua bidhaa, tuseme labda umechukua mafuta au perfume hizo, faida ukaipata labda 1000 au 2000, ile inakuwa ni faida inakusave kwenye chakula au hata itakusaidia, utapata faida aidha kwenye bidhaa moja. Ukipata kwenye faida kwenye bidhaa zaidi ya moja au mbili, ile hela utaichukua, utaifanyia katika matumizi mengine, kwa mfano chakula na nauli. Kwa hiyo faida tunayoipata ijapokuwa ni kidogo, lakini inatusaidia kujikwamua kama mimi.
Kwenye huo mjadala wa moto kuhusiana na biashara gani ambayo mwanafunzi anaweza akaifanya na lakini kwa kuzingatia kiwango kidogo cha mtaji, lakini pia katika mazingira haya ya chuoni. Sasa bado tuko hapa na Salum pamoja na Holiness. Sasa kwa kuhitimisha hitimisha, tuambie sasa wewe ni biashara gani ambayo uko comfort ukiachana na delivery?
Mimi binafsi napenda kutumia online business.
Online business?
Biashara ya mtandaoni.
Ndio.
Nikiwa namaanisha kwamba biashara ziko nyingi za mtandaoni, si ndio? Na pia nasema kwamba biashara ambayo pia mtaji wangu utakuwa ni labda ni bando tu na mtaji kiasi kidogo.
Kwa mfano nikawekeza kuhusu masuala mazima labda huko TikTok, Instagram, kutafuta followers, zipo hizo mambo ambazo watu wengi wanaweza kufanya.
Kwa kuhitimisha hapo, pengine unadhani ukiachana hiyo biashara ambayo wewe umetafakari na kuifikiri, unadhani inaweza kukupeleka kwenye nchi ya ahadi na ukawa watu ambao tunazungumza?
Biashara tunaifanya kwa mazingira tuliyopo, lakini pindi basi tutakapopata mtaji mkubwa, mtaji utakapoongezeka, tutabadilisha. Mimi napenda kufanya kwenye uwekezaji, kuwekeza kwenye mazao. Kwa hiyo
Kilimo? Kwa hii ni kwa ajili ya muda huu upite basi.
nikipata basi mtaji mkubwa nitaelekeza zaidi kwenye kilimo.
Sawa, na mtazamaji wa Mlimani TV, hii ni bado ni Campus Connect na tumehitimisha hivyo katika mjadala jadidi kuhusiana na masuala yanayohusu wanafunzi wa vyuo vikuu. Nilikuwa na Salum Aman ama Ami Bey, lakini pia nilikuwa naye Holness Mbise kuhakikisha mambo yamekwenda vizuri. Mwisho wa kipengele hiki cha Campus Discussion Forum ndio mwanzo wa kipengele cha Do By Yourself. Na atakuwepo hapa Witness Lema kuhakikisha kipengele cha Do By Yourself kinakwenda kama inavyotakiwa. Mimi ni Ibrahim Mgaza.
Asante sana Ibrahim Gaza. Bado tupo katika Campus Connect. Tupo katika kipengele cha Do By Yourself. Utakuwa nami Witness Lema, ambapo leo tutafundisha ni namna gani ya kufunga tai. Kufunga tai imekuwa ni changamoto kwa watu wengi, lakini leo tumekuwa na mwanafunzi au mtu special ambaye atatufundisha ni jinsi gani ya kufunga tai. Mtu huyu mnataka kumjua, anaitwa Gideon Pasco. Mambo vipi Gideon?
Mimi niko salama salimini.
Umekuja na mzigo kidogo, hii ni nini?
Hii ni tai. Hii ni tai ambayo nimekuja nayo hapa. Tai.
Leo watazamaji wetu nahitaji uwafundishe ni namna gani ya kufunga tai, maana kuna watu wanapata changamoto ya kufunga tai.
Sawa kabisa, haina shaka yoyote na niko hapa kwa ajili ya hilo. Tai kwanza kama nilivyokwisha kuikamata hapa, tai unapokuwa unaifunga inategemeana na unaifunga kwa size gani, na maanisha ukubwa wa kichwa cha anayekwenda kuivaa, halikadhalika na ukubwa wa shingo ya mhusika. Kwa kwanza kabisa inabidi upate vipimo halisi vya mwenye tai. Unaweza ukajaribishia kwenye kichwa chako iwapo unaona kinafanana na cha mhusika. Lakini sasa kwa hatua ya kwanza kabisa ya kwanza inahakikisha unaiona hii ncha kutoka mwisho, inabidi angalau balance kuwe na angalau inchi 4 kutoka huku mwisho. Unaona angalau inchi 4. Sasa utashika hapa kwenye inchi 4 na utapima kichwa chako kama hivi, umeona, na utafikisha hapa. Sijui unaelewa? Kwa tayari hapo umeshapata kipenyo ambacho hiki hakitakiwi kubadilika.
Nimekuelewa.
Kwa sababu hiki ndo kitakachotumika katika kuingiza kwenye kichwa cha mtu. Sasa baada ya hapo utaishika vizuri. Sasa unaweka alama ya msalaba au alama ya mkasi katika tai yako, ambapo utaishika kwa namna hii hapa hivi. Umeona hivi? Kwa baada ya hapo sasa tayari unaanza kufunga tai yako. Tai yako kumbuka nilikwambia hapa lazima inchi 4 ziwepo kwa ajili ya kuweza kushika. Sasa utaanza kuzungusha kwa mara ya kwanza.
Kabla hujafunga nipende kukuuliza hizo nchi nne unapima kwa staili gani? Maana kuna watu hawajui.
Sasa inchi 4 unakadiria, lakini hakikisha zianzie inchi 4 ili kuweza kuwepo na kishikio kikubwa, kwa sababu ukipunguza chini ya hizo inchi 4, unaweza ukafunga tai, lakini hichi kimkia hiki kikaingia kwa ndani wakati unafunga tai, so ambayo inaweza kukufanya ukaanza upya. Kwa hiyo itakuwa limekuchelewesha na kitu unachokifanya. Sijui unaelewa eh? Sasa tulikuwa tumefikia kwamba tunaanza kufunga, si ndio hivyo? Sasa katika kufunga tunaanza kuzungusha. Lakini unapokuwa unazungusha kuna kuzungusha tai, kuna huu upenyo wa ndani ya tai, lakini kuna upenyo wa nje ya tai. Sasa unapozungusha kwa hatua za awali, unaanza kwa kupitisha huku kwa ndani, huku kwenye upenyo wa ndani ya tai. Hatua ya kwanza utaanza kuzungusha, sijui unaelewa? Lakini sasa utakuwa unazungusha kwa mara ya kwanza kama utazungusha kwenye huu upande wa kulia, lakini kwa mara ya pili itabidi upitishe upande wa kushoto kama hivi. Hapa mimi naanza kuzungusha kwa mara ya kwanza, nazungusha, naingiza huku, napitisha huku, sijui unaelewa? Maana baada ya kupitisha kushoto na kuja napitisha kulia, sawa? Ehe, tunazungusha kushoto, tunarudisha kulia. Sasa ukifikia kwenye huu wakati inabidi una balance tai yako iliyobaki huku chini huku, sawa? Sasa utakapoona kwamba hii inatosha, sasa unaizungusha kama nilivyokuambia, unazungusha sio kwa ndani tena, sasa unaizungushia tai yenyewe kuanzia huku mwanzo, na ambapo unapitisha hivi hivi.
Isa inakuwa ni hatua ya mwisho ya tai, ambapo tai yako unaizungusha kwa kutoka nje, sijui unaelewa eh? Ambapo utaingiza hivi baada ya kuzungusha, nadhani hapo inawezekana usione vizuri. Baada ya kuzungusha huu upenyo mzima huu, kwa hatua inayofuata unaingiza kwa unapitishia kwa hapa, ambapo moja kwa moja unaizungusha sasa, ambapo unavuta, sawa. Sasa wakati wa kuvuta sasa, hii ni hatua ambayo unarekebisha mashimo yote yaliyokuwa yamebaki wakati unafunga, ambapo kwa hapa tai yetu inakuwa imekamilika. Sasa sijui umeona hatua zote ambazo inabidi uzifanye wakati wa kufunga nini? Wa kufunga tai. Kwa ni hivyo, ni rahisi wala sio vigumu kabisa.
Asante sana Gideon kwa kutufundisha leo jinsi gani ya kufunga tai. Naamini wale watu ambao wanapata changamoto ya kufunga tai leo wameweza kupata suluhisho ya tatizo lao. Asante.
Na mtazamaji wa Mlimani TV, na huo unakuwa mwisho wa kipindi cha Campus Connect ambako tulipata fursa ya kuungana na Witness Lema katika kipengele cha Do By Yourself, ambako umefahamu mengi kuhusiana na maisha ya wanafunzi, lakini pia umejifunza namna ya kufunga tai. Sasa itakuwa ni nafasi yako nzuri wewe kuweza kufunga tai yako, na mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Nyuma ya kamera yuko Tuse Flank ambaye amehakikisha picha zimekwenda kama inavyotakiwa. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kijacho.